Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, baada ya kukuonyesha ile video ambayo ilikuwa trending kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyeshana William Samoei Ruto alivyokuwa kule Afrika Kusini, sasa kuna ujumbe mwingine ambao tunaupokea siku ya leo kuhusiana na hiyo video na je, hali ya afya ya William Samoei Ruto iko namna gani? Kwa sababu baada ya kuitazama hiyo video tuliona ya kwamba William Samoei Ruto alikuwa anatembea ni kama ambaye alikuwa ana limp ama ni kama mguu wake ulikuwa umeumia. Kuna ripoti ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa huyu blogger ambaye anajulikana kama Captain Dominic Omondi. Ako na ujumbe gani kuhusiana na hizo ripoti ambazo zilikuwa zinazungumzia kuhusiana na afya ya William Samoei Ruto? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata siku ya leo baada ya kumuona William Samoei Ruto ni kama ameumia mguuni ama alikuwa anatembea akilimp, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kutanda hapa nchini Kenya, huku Wakenya wakizidi kujiuliza maswali mengi yasiyo na majibu baada ya kumuona rais wao akiwa kule Afrika Kusini ambako alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kuendelea kuimarisha uhusiano mzuri na Afrika Kusini. Tuliona kuna video ambayo William Samoei Ruto alionekana ni kama alikuwa anatembea kama ajihisi vizuri, ni kama alikuwa ana limp na pengine kwa njia moja ama nyingine alikuwa anaumwa. Hapo jana Wakenya wakamtakia kila laheri kama ni mgonjwa. Kuna wale ambao walimtakia quick recovery. Na wewe mtazamaji wangu, sijui uko na ujumbe gani kwa William Samoei Ruto baada ya kumuona ya kwamba alikuwa ana limp ama alikuwa anatembea ni kama ambaye alikuwa ameugua. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kabla sija kusomea ujumbe ambao tunaupata siku ya leo kutoka kwa Captain Dominic Omondi. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook pamoja na pale X, amechapisha huku akizungumzia kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto alionekana akilimp ama vile ambavyo alionekana akitembea ni kama alikuwa ameumia. Many people online have been pointing at President Ruto's feet and claiming that he is seriously ill. However, swollen feet do not automatically mean someone has a serious disease. One common reason for swollen feet and ankles is spending many hours walking or sitting without much movement. When this happens, fluid can collect in the lower parts of the body because of gravity making the feet appear puffy or swollen. For a president who spends long days attending meetings, rallies, state functions, and public events, long periods on his feet are not unusual. Fatigue, travel, hot weather, and prolonged standing can all contribute to temporary swelling. A more balanced view is that a photo alone cannot prove whether someone is sick or healthy. While some people are using the image to speculate about President Ruto's health, others argue that the appearance of his feet could simply be as a result of long hours of work. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye simu mtazamaji wangu, ni picha ambayo inaonyeshana mguu wa Rais William Samoei Ruto ni kama vile umevimba. Wakenya wengi wakisema kwamba pengine ni kwa sababu ya kazi ambazo amekuwa akizifanya hapa nchini Kenya, kwa sababu mnajua William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, ni kiongozi ambaye amekuwa akitoka eneo moja anaelekea eneo lingine katika ziara zake za kisiasa za maendeleo, kufanya mikutano sio kule kwenye ikulu ya rais, kufanya mikutano ya kimataifa, kufanya mikutano na viongozi mbalimbali. Na kwa hivyo ni kiongozi ambaye tunaweza kusema kwamba kwa njia moja ama nyingine, kama binadamu wa kawaida, pia yeye anachoka na mwili wake unahitaji kupumzika. Lakini unaona kama hiyo wiki imepita, watazamaji wangu, William Samoei Ruto baada ya kusherekea Madaraka Day alitoka moja kwa moja akaenda State House akafanya mikutano Baada ya hapo akaenda huko Afrika Kusini, ndio tuliweza kumwona William Samoei Ruto akitembea kana kwamba alikuwa ameumia mguuni, na sasa unaona hii ni picha ambayo imepigwa kwenye mguu wake hapa. Hatujui kama ni picha ya ukweli ama ni hizi tu picha ambazo zinaenezwa ili kuonyeshana tu ya kwamba mguu wa William Samoei Ruto hauko sawa na umevimba. Kulingana na hii picha vile ambavyo tunaiona inaonyeshana ya kwamba mguu wake umeweza kuvimba, lakini yote ni kwamba watazamaji wangu, hizi tu ni speculations ama ni madai, allegation ya kwamba William Samoei Ruto ni mgonjwa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuelezea kwa kiundani ama waziwazi kusema kwamba William Samoei Ruto anaugua ama augui. Ni vile tu alionekana akilimp, alionekana akitembea kama mguu wake umeumia. Ndio hapo Wakenya wakaanza kujijazia wakasema ya kwamba lo, kumbe William Samoei Ruto huenda ni mgonjwa, lakini bado anajikakamua hata kama anapitia changamoto za kutravel long hours, kukaa long hours, lakini unaona bado anaenda tu kule Afrika Mashariki na maeneo mengine, anaenda kule Afrika Kusini na maeneo mengine katika kuhakikisha kwamba anaendelea kuimarisha uhusiano wa Kenya na nchi zingine. Kwa hivyo watazamaji wangu, hizo ndio ripoti ambazo ningependa kukufahamisha kuhusiana na madai ya hapo jana ya kwamba William Samoei Ruto pengine anapitia changamoto za kiafya baada ya kuonekana akitembea kama ana limp pale kwenye mguu wake kule Afrika Kusini. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hizo ripoti ambazo zinazidi kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema ya kwamba pengine rais wetu hajihisi vizuri, anastahili kupumzika. Kuna wengine wanasema ya kwamba ni kwa sababu ya kutravel ama kufanya kazi sana ndio kumeweza kumchangia yeye aweze kupata kuvimba pale mguuni, kwa sababu hiyo picha ambayo nilikuwa nimekuwekea hapo awali inaonyeshana vile ambavyo mguu wa Rais William Samoei Ruto umepigwa picha, ni kama vile umeweza kuvimba, na hata unaona hawezi akavaa closed shoes, amevaa zile viatu ambazo ni open shoes. Hii ni ishara ya kwamba mguu wake hauko sawa. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani ama uko na ripoti gani, unaweza kuchangia vipi kuhusiana na hilo swala la William Samoei Ruto akiwa kule ughaibuni kule upande wa Afrika Kusini? Ni nini ambacho unaona kweli kinaweza kuwa kilichangia yeye kuweza kutembea ni kama ana limp ama mguu wake unaonekana umeumia? Na unaona of late, unaona William Samoei Ruto weight yake sio kama vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Anaonekana ni kiongozi ambaye amefanya mazoezi sana sasa hivi, unaona mpaka amepungua. Wengine kutoka kwenye upande wa upinzani, kutoka kwenye upande wa DCP wanasema ya kwamba amepungua mpaka masikio imekuwa kubwa. Wewe sijui uko na maoni gani mtazamaji wangu? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msina bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.